Mapato yetu bado yako chini. Natambua tunavyo vyanzo vya mapato ambavyo vimesimama kwa muda mrefu. Kiwanda chetu cha Mponde imekuwa ni sehemu ya kilio cha muda mrefu. Tuliamini mashirika yetu ya hifadhi PSSF wangeweza kukifufua kiwanda kile kwa wakati. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja hapa kutekeleza maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kiwanda kinarudi. Kiwanda kilisharudi, kiko mikononi mwa serikali. Na tangu kimerudi ni zaidi ya mwaka mmoja na miezi 6. PSSF si wanafanya feasibility study, si wanataka kwenda kukopa fedha. Mimi nadhani kama wameshindwa ni bora msajili wa hazina akatangaza kile kiwanda, wapatikane wawekezaji wengine wa kukiendeleza kile kiwanda. Maendeleo hayasubiri. Shida za wananchi hazisubiri. Kwa hiyo mimi niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, hili nitalichukua. Nitaongea nao tena PSSF, wakishindwa tutaenda tena kwa Waziri Mkuu ili hatimaye tufike kwa Mheshimiwa Rais, tutafute mwekezaji mwingine. Kama PSSF hawana fedha, kama wana kigugumizi, hawana uhakika wa biashara ya chai, tuweze kuitimiza dhamira na ndoto ya Mheshimiwa Rais. Aliagiza kiwanda kile kifunguliwe kifanye kazi. Zaidi ya 80% ya kata zote za Bumbuli zinategemea kiwanda cha chai. Mheshimiwa Mbunge na baraza la madiwani mmekuwa mkihangaikia kiwanda kile kifanye kazi. Sasa wenzetu tuliwakabidhi kukamilisha kazi iliyobaki, kazi ndogo sana, maana kazi ya kukirudisha ilikuwa ndo kazi ngumu. Tumekirudisha kiwanda kipo tena, tumewakabidhi mikononi mwao. Kwa kweli hata siwaelewi. Na mimi napenda kuwa mwazi tu kwenye jambo ambalo sielewi, nasema tu sielewi. Wangekuwa waungwana wangesema bwana, sisi PSSF tumeshindwa, serikali tafuteni mwekezaji mwingine. Wangekuwa waungwana sana. Badala ya kuendelea kuwashikilia wananchi, wana kiwanda cha chai, wana chai inaharibika, kiwanda kilisharudishwa mikononi mwa serikali, halafu na wenyewe wanaonyesha wana nia kuwekeza zaidi ya mwaka mmoja na sehemu, tuelekea mwaka wa pili. Maana tuna uhakika tukifika Oktoba itakuwa ni mwaka wa pili. Na kiwanda chenyewe sio kinaanza kujengwa upya, mitambo ipo, mashine zipo, chai ipo, ni ufufuaji wa baadhi ya maeneo. Kwa nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pamoja na wenzangu serikalini na Mheshimiwa mbunge tutaendelea kuyakumbusha PSSF kwa mara nyingine. Tukishindwa tutaenda tena kwa Waziri Mkuu ili hatimaye Mheshimiwa Waziri Mkuu na sisi tumuombe Mheshimiwa Rais tutafute mwekezaji kwa ushindanishi. Tushindanishe, tumefanya hivyo. Mali iliyorudishwa serikalini tumeshindanisha shamba la mnazi kule. Watu wakashindana, wakapatikana aliyekuwa na uwezo. Na serikali ikapata zaidi ya bilioni 1 hazina, wakapata hiyo fedha. Halmashauri ya Lushoto ikapata zaidi ya milioni 600, wakatumia kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo na uhakika hata hapa tungeshindanisha, bado serikali ingepata fedha, wananchi wetu wangepata ajira, chai yetu ingepata soko na halmashauri yetu ingepata mapato. Lakini wenzetu wanaingilia huko, wanatokea huko.